Wowote, na wala Yesu hataweza kuwa msaada wako, wala yule mchungaji wako au padri wako au nani au shehe hata kusaidia kwa wakati huo. Ni wewe na Mungu. Sasa si mkataa injili imehubiri ukasema hao nao wamekosa nafasi, wameshindwa cha kufanya, hao nao acha wapoteze muda wao. Acha tupoteze muda. Tunamjua Yesu tunayemhubiri mahali hapa ana thamani gani katika maisha yetu, ni namna gani ameyabadilisha maisha yetu, ni namna gani ameweka uzuri ndani yetu ambao hatukuwa nao katika maisha yetu. Ndugu yangu, badilika jioni ya leo, acha kutegemea dini, acha kutegemea chochote ulichokiwekea misingi yako kwamba hiki ndio msingi wangu. Wengine wameweka hata vizimba kwenye nyumba zao. Kwani sinajua mimi si wa Kigoma, utanidanganya nini? Tulikuwa tunaweka kwenye pembe na pembe na kule na kule, lakini kufa kifo kiko pale pale, unakufa. Ndugu yangu, umeweka vizimba kwamba nikichimbia hapa nikaweka na pale, kama wewe ulivyofanya. Lakini ndugu yangu, nakwambia shetani anakwambia muda na saa atakuchukua, na ukishachukuliwa mbinguni hauendi. Unajifariji kwa muda mfupi, lakini yapo mateso ambayo yanakuja kwa ajili yako yaliyo zaidi ya haya unayoyaishi. Kama hutampokea Yesu, kama hutabadilika katika maisha yako, kama hutaacha dhambi ukaliweka tumaini lako kwa Yesu ambaye hakuna cha kuweza kukutikisa ukiwa na Yesu. Ndugu yangu, nakushauri badilika, badilika baba yangu. Uchungu juu ya mtenda maovu jioni. Kwa nini anakufa? Kwa nini anaishi kwenye nyumba za nyasi? Hajengi nyumba ya maana, alafu anakudanganya kesho wewe utatajirika. Wengine wameweka tumaini kwamba nitakapotoa mtoto wangu au mke wangu au nikatoa nani mzazi wangu tayari naenda kutajirika. Mbona yeye hajamtoa mzazi wake? Yeye mbona hajamtoa mtoto wake atoke kwenye nyumba za nyasi? Unadanganywa ndugu yangu, badilika. Ninakusihi badilika. Kijana, ninawaambia vijana, shetani anawatafuta, na hasa vijana wetu wamekata tamaa. Sasa hivi angalia dunia inavyoenda, mwanamke kwa mwanamke wanaoana wamekosa tumaini sasa, wamelikosa tumaini. Mwanaume kwa mwanaume wanafunga ndoa, wamekosa tumaini. Bado tu unajifariji kwamba bado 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 bado. Badilika, dunia imekwisha. Badilika kijana, ninakuomba badilike. Vijana wetu wajanja ni waliompokea Yesu. Hauwezi kumwambia nenda ukaolewa na kijana mwenzako, hauwezi kumwambia nenda ukaolewa na mwanamke mwenzako, hakuna, haiwezekani. Ndio maana ninakushauri ubadilike ili muone Yesu.